Tukio hilo limetokea Aprili 19 mwaka huu, ambapo familia hiyo imekumbwa na ugonjwa usiojulikana wa kutapika na kuhara mfululizo, na waliofariki dunia ni Kevin Marco mwenye umri wa miaka 11 na Mondrick Marco mwenye umri wa miaka 3.
Yuko anatapika. Nikasema nikaenda nikambeba mwanangu nikamleta nje. Kulikuwa na vidonge vya Flagyl na Panadol. Nikasema ngoja nimpe ameze. Nikavikoroga mimi mwenyewe nikampa. Ametaka kumeza tu hivi akatapika. Alivyotapika nikamlaza hapo. Ilikuwepo oro ambayo alikuwa anamtumia huyu mgonjwa. Nikachukua nikampa akanywa tena akatapika. Baada ya hapo tena akaniambia mama nataka kunya. Nikasema nataka kunya tumbo linavuruga. Nikampeleka umo chooni kujisaidia. Ameenda kujisaidia humo mtoto ndo kuangalia anaanza kuharisha. Nikasema nini sasa hiki? Alivyoanza kuharisha nikamwambia mama, mbona huyu tena ameanza kuharisha? Nikasema Mungu wangu, ni nini sasa? Nikamtoa nje. Nilivyomtoa nje nikamlaza hapo, mtoto akaanza kulegea, akaanza kulegea. Ilikuwa saa 10 hiyo ya usiku, saa 11 kulivyopambazuka saa 12 tukatafuta usafiri. Tukasema inabidi tuwapeleke kwanza. Kabla ya hapo saa 11 aka kadogo tena nako kalikuwa kamelala na wenzake. Kenyewe kakaanza tena kutapika. Huyu binti akaniita akasema mama, mtoto huku yuko anatapika. Akasema nani tena, njoo umuone. Kuja kumkuta kweli mtoto ameshatapika. Kumfikisha nje kaanza tena kuharisha. Ndio tukawa tumejipanga tu kuwapeleka hospitali hapo Santa Peter.
Mama yake huko analegea, mtoto huko analegea, mwanafunzi hao katoto kanalegea. Tukasema jamani, amkeni tupeleke, mpeleke wapi? Hospitali. Ndio wakaenda kwa hiyo hospitali sijui wapi huko juu. Mimi nikasema ngoja niende kumwambia mpangaji wangu, maana nimelala huko, anajua huyu na amelala wapi, sijamwambia. Nikakimbia kimbia yani na umri wangu. Baadaye nikarudi, nikafika hapa nikakuta wameenda. Nikasema nami msipajui. Hamna. Nikasema ngoja mpigie simu waje wanichukue kwenye nani bajaji. Haya, kijana kaja kanichukua, nikaenda. Kufika pale hospitali, mama yangu wote wako hoi, wanatapika maji wanaongezwa. Baadaye wakatoa nani, akatoa hela wakawapima, wakasema mbona ugonjwa ni wa kawaida, huyu mama yao ni nani hii tu ni ugonjwa wa typhoid na malaria. Huyu kijana wanafunzi ni ugonjwa tu wa typhoid na malaria. Haka ni hivyo hivyo, ni ugonjwa tu wa typhoid na malaria. Hao wote wanauma ugonjwa mmoja ati nini mbona tunaona hali mbona yuko vibaya jamani, tufanyeje? Dawa maji waongezwa, lakini kusema ugonjwa wafanyeje, wapate kanafuu hamna. Tukasema kwa kweli na hili ni tatizo, ngoja tuone hii hapo hapa wapelekwe sehemu nyingine. Ndio tukaomba ruhusa wakatupa, tukaja. Huyo mtoto wanafunzi kabla hajashuka hapa nyumbani, nimeona analegea, nikasema mbona huyu amelegea jamani? Akasema ngoja tu tupeleke tuangalie utaratibu, huyu yuko hoi, huyu yuko hoi, haka kako hoi. Ndio tukafika hapa, wakatafuta bajaji wakawapeleka huko, sijui ni wapi, sijui Magogo. Yani habari ni hiyo hiyo. Matatizo yetu, majanga yetu ni hayo.
Na kwa hiyo wamefariki ni kwa sababu ya ugonjwa wa typhoid, sio sumu.
Hatujajua.
Mlivyowapeleka Magogo vipimo vilirudiaje?
Wana wanasema wenyewe sijui ni hali ya hewa, labda wameenda kupima waone kama ni hali ya hewa.
Hawajapewa nani vipimo, hawajapewa majibu mpaka huu muda. Mama yake na hao watoto yuko huko, hao wawili wenyewe wameshafariki. Yani.
Mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Geita Sande Mwakyusa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba uchunguzi zaidi bado unaendelea.
Wengi wamepata mshtuko kwa sababu ya vifo hivyo vya haraka vya hao watoto. Tunashukuru tulipokea mama yao na tunashukuru mpaka sasa mama yao pamoja na wengine ambao walikuwa wamelazwa pale hospitali wanaendelea vizuri, lakini tunaendelea kusubiri majibu ya vipimo ambavyo tumevichukua.
Mkuu wa wilaya Geita Hashim Komba amewataka wananchi wa wilaya Geita kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo.
Lakini mbili, tuendelee kuchukua tahadhari zote muhimu za kiafya katika maeneo yetu, na kubwa zaidi, usafi wa mji wetu wa Geita. Nimeshatoa maelekezo kwa wakurugenzi wetu wa manispaa wa Geita mji pamoja na Geita DC. Tunahitaji kuona vizimba vyote vya taka vinaondolewa kwa wakati. Tunahitaji kuona maeneo yetu yote yanakuwa safi. Kwa ninyi wadau wa usafirishaji mtusaidie kutoa elimu hiyo.